Wana wa Mungu tuseme amen. Una amani? Haya, waliosema mwimbaji hata kuja wameweka tu kwenye bango kuvutia watu. Muulize jirani yako, huyo ni nani? Unajua kuna watu wanajitoleaga kuwa wasemaji wetu. Yaani hatujawateua, hatujawaajiri, lakini wamekuwa wasemaji wetu. Mgogo haji, na huyu mwimbaji haji, wameweka tu kuvuta watu. Sasa kama wangetaka kuweka watu wa picha za kuvuta watu, ndo wangetumia zetu sasa. Si wangetafuta watu maarufu zaidi. Mwambie jirani yako usiwe msemaji na wewe wa wahubiri na waimbaji wakati hawajakuajiri. Na sio kwamba hawa wanaojiajiri kuwa wasemaji, usifikirie ni wasemaji wetu tu, hata wako wewe mwenyewe. Hivi na habari, kuna watu wamejitolea kuwa wasemaji wako. Yaani wanakusemea mambo ambayo hata wewe huna habari, lakini wamekusemea tu, mama fulani, baba fulani, kijana fulani. Yaani kuna wakati tu unapita utasikia huyu binti wanasema na mimba. Unamuuliza, wewe ndio unapima kliniki? Hapana, si unamuona na mashavu, si unamuona na macho. Alafu akiona mwaka umeisha, wewe ulisema na mimba, atakuwa alitoa. Atakuwa alitoa. Yaani wao ni kukusemea tu. Yaani wakati wote wamekusemea, na bahati mbaya sasa wangekusemea mazuri, wanakuchafua na uchafu ambao huna. Amen. Hujawahi kuona watu wamekutangaza kwamba wewe ni mchawi, utafikiri mnapanda wote ungo. Kisa tu wewe tuna sura fulani hivi. Jamani, ina maana sisi wenye sura mbaya wote ni wachawi? Yaani sisi pia sura zetu ni uumbaji wa Mungu. Wanafikiri wote tungekuwa wazuri, dunia isingependeza. Tuwepo akina Mgogo ambao sura zetu tunakaa kama tunalialia hivi, lakini ndio dunia inakaa sawa. Amen. Mwangalie jirani yako kwa jicho la ukali, mwambie usiwe msemaji wangu wewe. Mwambie wacha nijisemee mwenyewe. Sasa kwa nini anakusemea wakati hujamtuma? Yaani watu wanajitolea tu. Huyu yuko hivi. Huyu yuko hivi. Nilikuajiri lini wewe kuwa msemaji wangu? Mwangalie tena jirani yako kwa ukali, mwambie shinda kuanzia leo. Mwambie ushuhuda wangu nitausema mwenyewe. Sasa kwa nini anajitolea? Amen. Ndio. Msalimie tena jirani yako kwa upendo, maana umemkemea kemea. Asije akakuangalia kwa jicho baya, mwambie jirani nakupenda. Mwambie mengi nayo ni Mgogo ameniamulisha tu, lakini mimi nakupenda. Mwambie umekaa na mtu sahihi hapa. Mwambie huibiwi kitu. Mwambie kwanza na hela kukuzidi. Mwambie hata ukiniomba buku nitakupa ya nauli. Uko serious au umejitamkia tu? Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi na vigeregere watu wangu wa Tunduma. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, na ndivyo nilivyosema jana kwamba tuliwamisi, lakini hatimaye tumefika kwa neema ya Mungu mpaka Jumapili. Fungua kitabu kile cha Mwanzo ili tuendelee na somo. Jana niliweka utangulizi. Wangapi walikuwepo jana? Amen. Nafikiri jana wengi tulikuwa na maibada huko makanisani. Wangapi wamekuwepo jana? Hawakuwepo. Leo wamekuwepo mara ya kwanza. Mnakuja kama mgao wa umeme, sawa. Na wangapi watakuwepo na kesho? Sawa. Sasa wengine kote kote hawapo. Jana wakuwepo, leo hawapo. Kwa hiyo unapomuona kaa naye kwa tahadhari, kwa sababu hata hajui kama yupo kwenye mkutano. Lakini waliokuwepo jana wanakumbuka jana nimeweka utangulizi. Nimesema hii ni semina. Ni semina tumeitoa nje Ili tukae mahali ambapo tutapata hewa nzuri. Lakini kikawaida tungefanyia wapi? Ndani. Lakini tukaona ndani tutabanana. Lakini pia hapa nje tunawasaidia na wale wenye allergy na makanisa. Yaani wako watu kiweka semina ndani ya kanisa, kanisa naliona kama kituo cha polisi. Kwa hiyo tukaona hata hao pia tuwasaidie. Amen. Na huko mbele tukipata spika kubwa zingine tutafunga hata kwenye miti, si ndio sheria? Wengine wale ambao hawawezi kuingia ndani tuwapate huko huko. Kwani hatuwezi kupata honi spika? Tunaweza kupata. Kama hatuwezi kupata honi spika, basi tutaweka spika moja kubwa, kamba ndefu kule nje, pale pale kwenye tangazo, ili wale ambao hawawezi kuingia huku ndani wale wanapata vipande vyao kule kule nje. Maana kuna watu wanaliogopa geti, wanajua Mgogo Mwanga wako hapa, lakini tunaingiaje? Yaani wanaliogopa geti, inabidi wengine tuwawekee spika kule nje. Kwani mafundi hatuwezi kupata kamba ndefu? Inaweza kupatikana, tukawekea spika moja kule nje, waisome namba huko huko. Wanapokuwa ndani ya bajaji, jiwe linamwangukia. Wanaotembea kwa mguu, na Mungu asifiwe kwa sababu wengi pia wanatusikiliza kupitia redio na wengine wanafuatilia kwenye mtandao wa Pastor Daniel Mgogo kwenye Facebook. Tumerusha jana paka nilikuwa naangalia wameshafika sasa karibia 6,000 hivi waliofuatilia ule mkutano toka jana. Hasa watu 6,000 tungewaweka hapa wangetosha. Kwa hiyo wanasikia wakiwa huko huko nje. Kuna rafiki zetu kule Kenya, Kongo, Marekani, Uingereza, mataifa mbalimbali, wengine Zambia. Na nilikuwa nawaambia watu wa Zambia msihofu, nakuja huko wiki ijayo. Amen. Tunakwenda huko wiki ijayo. Kwa hiyo tunatamani mafundisho haya kila mmoja ayapate. Nilisema jana tunatamani uyapate haya mafundisho, sio tu kwa sababu tunataka tukusaidie wewe, tunakusaidia wewe kwa faida yetu sisi pia. Ndio maana niwahi kutoa mfano mmoja. Unafikiri duniani wakati ule wa corona waliposisitiza watu wavae barakoa, unafikiri walisisitiza uvae barakoa kwa usalama wako? No, haikuwa kwa usalama wako, ni kwa usalama wetu sisi. Yaani kwamba vaa barakoa kama una corona ibaki na wewe. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa usalama wetu. Ndio maana kuna sehemu walisema kama una barakoa huingii, kama hujanawa mikono huingii, sijui huwezi kupanda. Yaani ukiwa unaenda Ulaya tulikuwa tunapata tabu sana, mpaka upime pale airport, upime na uwe na kipimo ndani ya masaa mangapi hivi ndo uruke, bila hivyo hawakuruhusu. Sio kwamba walikuwa na kujali wewe, wanajijali wao, usije ukawaletea corona. Kwa hiyo kuna corona ya dhambi ni mbaya, corona ya maisha ya ajabu ni mbaya. Kwa hiyo ukiwa nayo, watakaoteseka ni sisi tutakaokaa na wewe. Kwa ndio maana jana nilikwambia tunakufundisha mafundisho haya ili unyooke kama rura kwa usalama wetu, maana ukipinda pinda utatuletea shida. Amen. Tulikwambia sio tu kwamba tunakuandaa ili uende mbinguni. Tulisema mbinguni ni kwa baba yako. Ukitaka kwenda sawa, hutaki sawa. Hayatuhusu sisi, kwa sababu usipotaka kwenda mtajuana na yeye. Si ameandaa jehanamu? Yeye tayari ameshasema watakao nikataa kuna jehanamu. Sasa sisi ukitutesa tutakupeleka wapi? Hatuna jehanamu. Tukutishie na kitu gani jinsi ulivyo mbabe? Sasa tufanyeje? Na wewe mwenyewe tulisema jana, huna haraka ya kufa haraka, huna. Ndio maana hapo ulipo na vidonge mfukoni, ndio maana hapo ulipo nyumbani pale juu ya kabati una Panadol, una vidonge si vya nini na nini. Ndio maana maduka ya madawa unayafahamu yote, mpaka kwamba lile linauza dawa hizi lile, kwa sababu unagoma kwenda, hutaki kuwahi kwenda mbinguni, unataka uendelee kuishi na sisi. Hasa kama utakuwa na maisha mabaya, watakaoteseka ni nani kama sio sisi? Ndio. Yaani hatuna namna ya kukukwepa, kwa sababu tukitaka kuoa Tukuoe wewe. Wakitaka kuolewa waolewe na wewe, wakitaka kufanya biashara wafanye na wewe. Sasa kama wanafanya biashara na wewe, na wewe ni tapeli, atakayefilisi maduka ni nani? Si ni wewe? Hata hivi naongea hapa, kuna watu wana madeni, hata ukiangalia sura yake imekaa kimadeni madeni, yaani ana maneno matamu kwenye kukopa, lakini ni championi wa kutokulipa. Hebu angalia macho ya jirani yako, maana macho yanaongea. Ongea, angalia tu macho yake, mkazie macho, namuona anavyoangalia chini, anaangalia miti, anaona aibu, ana madeni. Ndio hao wamefanya hata maduka mengine yasikue. Amen. Nilikuwa naongea maneno fulani ambayo hapa sitarudia, lakini nikwambie nilivyoongea kule. Sasa ukikwazika ulikuweko. Muulize jirani yako, sikwazike na nyundo za watu. Hizi sio anatusimulia walivyogongwa wenzetu. Sisi hapa hata tugonga. Amen. Nilikuwa nawaambia watu mahali kule, nikasema hakuna watu hatari kufanya nao biashara kama wapendwa. Wapendwa wana maneno matamu wapendwa. Akiingia kwa duka lako, misamiati ya kiroho, oh haleluya, Mungu amekuonekania, na siona baraka kwenye duka hili, una vitu vya kweli, maneno matamu matamu, Mungu kweli amefungua milango. Yaani yote hayo anakusiriba ili anapokukopa usimunyime. Ndio maana unasikia watu wa Mungu wakifanikiwa ni baraka kwetu, ni baraka kwetu. Alafu maneno matamu matamu, utasikia hivi vitenge vimekuja vya Kongo. Ai, mtumishi, mtumishi, nipe hivi, nipe. Unipe wiki hizi. Mpendwa anasema kwa misamiati hii atalipa hivi karibuni. Wanamchomolea tena, yanakopa vitenge vingi tu. Wanashangaa, unashangaa amesema kimoja changu, kingine cha mama mkwe, kingine. Unampa vitenge vitatu vya pisi tatu tatu. Aje kulipa sasa. Hata kama mlikuwa mnakaa pamoja kwenye fellowship, anahama. Anaanza kukaa pembeni, kabla ya ibada ametoka na wai. Anakwepa kuonana na wewe. Alikopa kwa misamiati mingi ya kiroho, anakukwepa kwa misamiati ya kidunia. Unajua vyuma vimekaza. Unajua vyuma. Wakati nakukopesha mimi nilikupa grisi. Yaani kwenye kulipa tu ndio matatizo. Kuna watu wanasema ningejua anasema haya nisingekuja. Na mimi jana sikusema wewe ukuwepo mkopaji. Ndio maana leo nakunyoshea rungu lako. Hata ukisema kwa maneno haya, yani mwalimu amenifukuza, kesho sitakuwepo, sawa, usije ukatafuta hela za watu. Haiwezekani unafilisi maduka ya watu na uko hapa. Amen. Ukiona mwenzio anabadilika, mwambie usiinuke hapo mpaka malize. Maana kuna mtu anataka kunyenyuka. Usinyenyuke, usinyenyuke mpaka nitakapomaliza hapo. Umejileta mwenyewe kwa daradara yako, kwa bajaji yako. Sijakulipia mimi bodaboda, mwenyewe umekuja na miguu yako miwili kama bodaboda, nikushughulikie. Amen. Unavyoona yule mama uliyemkopa anaweza akakudai. Unamwona yule baba alivyo na hekima, anaweza akakusumbua? Hawezi. Haya ndio maana mmeniita niwasemee kwa niaba. Na bahati nzuri sheria kuniambia somo la kufundisha. Nina amefanya vizuri ili nikisimama hapa iwe breaking news kwa watu watakao kuwepo hapa. Maana angeniambia fundisha haya, fundisha haya. Na mimi niliwaambia, mimi sio yule mhubiri wa kufundisha mambo makubwa makubwa. Hayo makubwa makubwa nimewachia kina Mwakasege ndio wafundishe mambo makubwa makubwa, waseme mzaliwa wa kwanza, glory to God, waseme kujiriwa, mambo ya nyakati, tambua majira ya kujiriwa, tambua upenyo. Hayo nimemwachia brother, yeye ahubiri hayo ya ndani. Mimi nashughulika na kadeni ka watu, nashughulika na kadeni ka watu. Hako ambako kunadaiwa, hako ndio mimi nashughulika nako. Hatukisema sasa mchungaji fundisha ya mbinguni, Kwa malaika. Umeniletea na soda. Hey, Mwange, naenda kunywa na soda. Na uzuri tunakaa wote. Kwa hiyo we pale agiza tu. Wakisema bili mwambie gonga kwa Mgogo. Amen. Hey. Kwa hiyo mimi nashughulika na tule tudogo tudogo. Yale makubwa nimemwachia nani? Brother. Hebu sema Mwakasege. Huyo ndo nimemwachia brother. Dili na makubwa makubwa. Funga siku 40 ushughulike na hayo. Mimi niachie tudogo tudogo ambacho tu wengine hatuna hata vifungu vya Biblia. Kwa hiyo usiseme imeandikwa wapi? Imeandikwa kwa Mgogo. Ukitaka kusoma njoo kwa Mgogo. Yaani mimi nashughulika na tudogo tudogo. Kuna mtu mmoja kwenye mitandao akasema, lakini huyu mhubiri mimi ninachoniuzi hasomaji Biblia. Wewe wakati unakopa ulisoma kifungu gani? Ulisoma kifungu gani kilichokuambia ukikopa usilipe? Ulisoma wapi? Muulize jirani yako, kuna kifungu kwenye Biblia kinachosema ukikopa usilipe? Ndio ulisoma. Ulikopa bila kifungu na kulima bila kifungu. Amen. Una amani? Wapendwa, hauna madeni. Kuwa na madeni sio shida, lakini shida ni kutokulipa. Usiumie kwamba sasa mchungaji anasema tusiwe na madeni. No, nilikwambia kipindi kile kudaiwa pia ni kipimo cha akili. Ukiona pia unadaiwa, maana yake wewe ni mtu mzima, una akili timamu. Si nilikwambia ukitaka kujua una akili timamu, usiende hospitali. Wewe wakope watu wanne, ukiona wamekunyima hela, jipeleke Mirembe. Maana uliwahi kuona mtu anamkopesha kichaa? Yaani ukiona watu wanakukopesha, ujue una akili timamu. Lakini hizo akili timamu zitumie pia na kulipa. Usitufanye wengine ambao tunaenda kukopa tusipewe. Na haya sikupanga kusema leo. Sijui kwa nini nimekazana na madeni. Inawezekana kuna mdai wa sugu ambaye ni bingwa wa kukopa, na bahati mbaya sasa usikute hata uliyemkopa yuko hapa. Yaani hivi na upiru na mtupia jicho kwamba sijui sasa itakuwaje. Itakuwaje? Kalipe. Itakuwaje kitu gani? Na ukimaliza hapa usiondoke bila kumsalimia. Mwambie tu mpendwa, nyundo imenikuta, lile deni nitatafuta. Maana Roho wa Mungu alivyo mchokozi. Yaani ukiona hivi ujue mlengwa yuko hapa. Na mimi niliwaambia ukiona maneno yananichomoka usiseme yametoka kwa bahati mbaya. Hapana, kuna mlengwa. Yuko mlengwa. Kama hayuko hapa, yuko mtandaoni ananifuatilia hapo Facebook. Wewe unaniangalia Facebook, unadaiwa shilingi ngapi? Umekopa kwa watu wangapi hapo? Unaniangalia hapa. Wasema mchungaji, ningejua atasema nisingeingia online. Mungu amekuleta ili ukalipe madeni ya watu. Amen. Kwa hiyo nilikwambia jana tunafundisha ili wewe ukae sawa, sio tu kwa faida yako mwenyewe, lakini tusaidie na sisi tutakaoishi na wewe tusiteseke. Amen. Ndio maana tulisoma kitabu kile cha Yeremia, anasema kabla haujawekwa kwenye tumbo la mama yako nalifanyaje? Nalikujua. Anasema kabla hata hujazaliwa nalikuwa nimekutakasa. Maana yake kabla hajawekwa kwenye tumbo Mungu alimjua, na sio tu kumjua, alimtakasa, na sio tu kumtakasa, alimuweka awe nabii wa mataifa. Maana yake Yeremia alikuwepo katika ulimwengu wa roho kabla ya kutokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa ndio maana tukasema tunafundisha mafundisho haya ili wewe kama haufanani na yule aliyekuwepo katika ulimwengu wa roho, tunataka Mungu akusaidie urenew maisha yako. Na hiyo ndio slogan yetu kwenye semina hii. Tunataka urenew.
Hebu hata kama hujui Kiingereza sema kurenew. Sema na renew. Usiangalie jirani yako katamkaje, alimaanisha hivyo hivyo. Sema mdomo ndio umekataa kutamka inavyopaswa. Maana wengine nimewasikia wanasema kurenew. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunataka maisha yako uyarestore yawe mapya. Vile vitu ambavyo shetani ameviondoa ndani yako tunataka virudi vikae. Uwe yule aliyekuwepo katika ulimwengu wa roho, ambaye alitakaswa, alipewa na vipawa, akapewa na vitu mbalimbali. Kwa sababu mnapomsikia mtumishi anaimba hapa, sio kwamba mama ameanzia hapa. Alianza katika ulimwengu wa roho. Ulikuwa unaimba katika ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho alikuweko huko mtu anaimba, ukatokea. Sasa unakionyesha kilichokuwa ulimwengu wa roho katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana nyimbo zake zinatiririka tu, kwa sababu ulishaziimba miaka ile kule kabla hujaweka kwenye tumbo la mama yako. Na ziko nyimbo nyingi hujazitoa, zipo. Amen. Zipo katika ulimwengu wa roho. Wewe mwambie tu Bwana Yesu, kwenye albamu yangu ile nilikuwa naimba kule, niletee. Amen. Unajua wengine hapa ni wahubiri wazuri sana katika ulimwengu wa roho, ila bahati mbaya kwenye ulimwengu wa mwili kinywa chako hakihubiri, kinatukana. Sasa ndio tunajiuliza, huyu ni ametokea lini? Tulisoma Yeremia hiyo 2:21 anasema umegeukaje basi kuwa mzabibu mwitu, wakati anasema nalikupanda uwe mzabibu mwema, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje? Maana yake mbegu yako ya wewe kuwepo duniani ilikuwa njema, ilikuwa sawa. Yaani katika ulimwengu wa roho ulikuwa kiumbe safi, lakini hapa katikati sijui nini kimefanyika, ndio tunayekuona wewe sasa. Una hasira mpaka unatamani kumeza ngarasera, unatamani kumeza makaa ya moto kwa hasira, na umefika mahali hata hiyo hasira unaisifia. Nasema hasira yetu hii ni ya ukoo. Hii ya kwetu ya ukoo. Yaani baba aliwahi kuua ng'ombe na shoka. Baba, msituone hivi. Sisi pakichafuka panachimbika. Yaani anaisifia hasira yake. Na wengine ndio wale nilisema anaanza na hasira akiwa tumboni mwa mama yake. Ni ngumi mateke. Mama mpaka anasema kakizaliwa aka watakaokaa nako wana kazi. Kanazaliwa shida shida. Yaani katoto kadogo kanafinya mama yake. Ndio maana wamama wengi wanakata kata vidole vya kucha, anazing'ata zote. Unamuuliza kwani unakata, sema hey, katoto akaacha wewe, kananitoa macho. Kwa anakata kata kata kucha, kakorofi kakiwa katoto, kakorofi. Kanakuwa kanang'ata hata manyonyo ya mama yake yasipotoa maziwa ng'ata, utafikiri baba yake amelipia bili. Hajui kwamba mama amejitolea tu. Amen. Yaani baba yako hajalipa bili, mama yako amejitolea tu kwamba unyonye usife, alafu bado anang'ata, hayatoki. Sasa kama baba yako amulishi, baba yako amulishi, alafu nataka yatoke, yatoke wapi? Kwa hiyo kana kwa kakorofi kakiwa katoto kadogo. Wanaume wangapi mnakumbuka kulisha mke wako akiwa amejifungua? Alafu mke wako anakuangalia. Ukiona hao walionyosha mapema, wake zao hawapo. Ndio maana amenyoosha, najua hakuna wa kuniona, hakuna sijui nini. Lakini wale ambao wake zao wako hapa wameuchuna. Anajua mke wake anavyonyanyasika akiwa amejifungua. Akijikaza sana kakuku kamoja. Akitoka hospitali ndo kanachinjwa ako kakisha. Wao kabeji wao, wao sukuma wao, karibu nyumbani. Yaani anapumzika tu. Hata wakati kakuku kwako kamechinjwa, kabeji ziko pale zinasema maliza haraka na sisi tuko kwenye foleni. Wamama mna kazi nyie. Wamama wote mlio na watoto shikamo. Maana Wana kazi wa mama hawa, wana kazi. Na nilisema siku moja inauma sana, yaani kwamba mume akutunzi, unakula kwa shida, kuvaa kwa tabu, alafu useme haya maisha nitavumilia, alafu na ngumi juu na maneno makali juu. Mwisho namwangalia mume wako na sasa kumwambia mume wangu, maisha haya ni gereza tosha, niache mwenzako nipumzike angalau. Yaani maisha yananitesa, alafu na wewe uninyanyasa na maneno makali makali. Wanaume mko hapa, mke wako yuko paradiso au yuko jehanamu anasubiri jehanamu nyingine? Yuko paradiso ndogo. Wanaume mlioko hapa, punga mikono niwaone. Usione huyo asiyepunga, najifahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunatamani uwe yule aliyekuwepo katika ulimwengu wa roho, ili tufaidi, tuenjoy kuwa na wewe. Ndio maana leo tunapoanza somo letu, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza, sijui ukasema sijakiona kifungu mwanzoni mwa Biblia. Sasa hata hapo pata kushinda mwanzoni, maana kama kitabu cha Mambo ya Nyakati ya kwanza sema sijui iko wapi, Agano la Kale, Agano Jipya. Sasa hiki ni kitabu cha Mwanzo, pabwandero papa Mwanzo, Genesis pale mwanzoni kabisa. Hapo najua huwezi kupotea. Mstari wa 26. Mimi nataka nihubiri kipengele kimoja tu, ingawa ameandika vipengele vingi. Ninahubiri kipengele kimoja tu. Anasema kwenye hicho kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sasa hiyo nyingine ni nyongeza, anasema wakatawale samaki baharini. Leo sihubiri somo hilo. Si wakatawale ndege wa angani na wanyama wa nchi kavu na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Huko mimi sihubiri. Mimi nataka kufundisha hapo panasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa mfano wa nani? Na kwa sura ya nani? Na jana anasema akamwambia Yeremia, kabla hujawekwa kwenye tumbo la mama yako nalifanyaje? Nalikujua, alafu nalikutakasa. Alafu hapa anasema na tuumbe mtu kwa mfano, kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wanatheolojia wengine wameweka utata kidogo hapo. Wanasema anaposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wanasema inawezekana walikuwa kuna watu wengine ambao hawakuwa sura ya Mungu, hawakuwa mfano wa Mungu. Sasa hayo tunawaachia wachungaji na madokumentari yao, lakini sisi tusome kile kinachosomeka kwamba sisi plani ya Mungu, yaani wakati Mungu anataka kuumba, kabla hajatuumba aliweka plani na mipango, akaweka na design ya mtu atakaye kuwepo duniani. Akasema huyu kiumbe ambaye nitaumba nataka awe kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Anachokizungumza hapa sio umbo hili la kibinadamu, maana ingekuwa umbo la kibinadamu sisi wenyewe hapa tuko tofauti tofauti. Amen. Kuna wengine weusi, wengine weupe, wengine si wako hivi, wengine wako vile, wengine wafupi, wengine wanene. Sasa nani mfano wa Mungu hapa? Kama ingekuwa sura hizi unavyoiona ya jirani yako, Mungu ndo angekuwa hivyo kweli? Hebu iangalia ya jirani yako vipi? Mungu angekuwa handsome au unamuonaje? Angekuwa beautiful? Au hata wewe mwenyewe unasema hey, hii sura Mungu asingefanana na hii.
Kila mmoja angejipendekeza yeye kwamba nafikiri kama yangu. Amen. Lakini sura na mfano nao usema hapa ni vitu, yani unajua ndani yako yuko mtu. Amen. Hilo limwili tunaloliona, hilo ni kasha lililobeba mtu. Amen. Ndio maana mtu akifa, mchungaji atanisaidia, wachungaji atanisaidia. Mtu akifa, mwili wake si unakuwepo? Lakini mnatamka kwamba mtu amefanya nini? Maana yake aliyekufa ni yupi? Ni yule mwili au yule wa ndani? Maana yake ile ya ndani imefanyaje? Imetoka, limebakia ile mwili. Amen. Lile mwili lililokuwa limembeba tunaweza tukakaa nalo, lakini haliwezi kufanya chochote, kwa sababu kule ndani kuna mtu. Amen. Yaani mtu sio wewe tunayekuona hapa. Mtu yuko kule ndani. Hilo ni likasha lililobeba nani? Mtu. Ndio maana watu wanaposema ukifanya jambo lolote baya utasikia huyu jamaa mnyama kabisa. Hivi wanaposema mnyama, hivi wanamaanisha wetu. Yaani tunapokuona tunakuona binadamu wa kawaida, lakini wanachokisema kwamba kimevaa unyama kiko wapi? Kule ndani. Yaani matokeo ya yule mtu wa ndani ndiyo tunayoyaona kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposema na tuumbe mtu, maana yake yuko mtu ndani ya mtu. Ndani yako yuko mtu. Kwa hiyo ndiye Mungu aliyotaka, yani ndani yetu kuwe na huyo mtu mwenye sura ya Mungu, mwenye mfano wa Mungu. Kwa maana ya kwamba nilete kwenye lugha rahisi ambayo mnaweza kunielewa. Umewahi kusikia watu wanasema huyu jamaa ana utu. Ana nini? Ana utu. Au kwa lugha rahisi, ana ubinadamu. Umewahi kusikia maneno hayo? Wanyakyusa ndio wana msamiati, ingawa ni mgumu kidogo. Wanasema alina ubundu, yani alina ubundu. Hasijajua kwa Kisafa mnasemaje? Ubundu, yani ubinadamu, yani utu. Ha? Hatuna huyu sio msafarisha chakachuliwa zamani. Sio msafa tena huyu. Imebakia jina tu. Wasafa mko hapa? Eh? Wakinga, punga mikono. Mnasemaje ubinadamu, utu kwa Kikinga? Owo. Eh? Wakinga wenyewe hawa mmeshawachakachua kabisa sasa hizi. Kikinga kimeisha. Ameenda wapi yule rafiki yangu anajidai Mkinga? Yuko kule. We, unajidai Mkinga. Hebu tuambie ubinadamu, utu kwa Kikinga. Ukiona umeshindwa, pinda kidogo kwa Wanyakyusa, sema owo. Wewe nilikuwa nakusema wewe mwenyewe, si unajidai Mkinga wewe? Oh. Ah, umepelekana maiki kabisa. Haya, tamka.
Oyo munu lueli.
Eh?
Oyo munu lueli.
Huyu mundu rwe. Huyu katuchapia huyu. Huyu ni kama anasema huyu ni mtu kweli, si ndio? Lakini ndio maana yetu hapa. Umetudanganya. Nenda kafanye utafiti, waulize Wakinga wa Umale kule Makete kule Iwawa kabisa huko Lupila, waulize watakwambia. Lakini tuachane nayo. Nilichokuwa nazungumza kwamba ule utu, ubinadamu. Na bahati mbaya sana shetani anachoshughulika nacho, anashughulika kuondoa utu kwenye maisha yetu, kuondoa ubinadamu. Maana ndani ya ubinadamu kuna huruma, ndani ya ubinadamu kuna upendo wa kweli, ndani ya utu kuna huruma, kuna ubinadamu, kuna kujali wengine, kuna kufeel maumivu anayoweza Sikia mtu mwingine. Umewahi kuona mtu ambaye yani moyo wako umempenda, hutaki apate na mabaya, alafu anajigonga, alafu wewe hujashiriki chochote, lakini una feel maumivu yake ukiwa mbali, mpaka unasema hey, hey. Umejigonga, hey. Yaani unajisikia. Umewahi kuuguliwa na mtu nayempenda? Wa mama, hivi mtoto akiugua unajisikiaje? Wewe unaugua mara ngapi? Mara mbili. Yaani katoto kanaugua na wewe unaugua pamoja naye. Unasema yaani hii homa imepanda. Umeiona wapi? Anasema hii homa. Hey, hey. Katoto kanalia, unakuta na mama na yeye machozi, utapona mwanangu. Yaani anafeel yale magonjwa mpaka wamama wanatamani adani road. Yaani akopi ugonjwa uje kwake, katoto kawe salama. Si ndio wamama? Nazungumza wale wamama wenye jina la umama. Si unajua wako wengine ni wazazi tu. Anazaa mtoto pambane na hali yake. Umewahi kuona wazazi wenye roho ya bata? Yaani bata sio kwamba ana kipao jumla, sio kwamba yani kwa mbali kuna kahuruma kwamba mayai nilitaga mimi. Unaona hata tule tutoto wakitoka nje, nasema watoto Mungu amewapa midomo mipana, mpambane na hali yenu. Mpaka mtoto akiokota jimbi au chochote, mama na yeye anaenda kugombania kwamba usifikiri kwako peke yako, yaani kwamba wapambane na hali yao na yeye atapambana na hali yake. Lakini upendo anakuja kuuonyesha wakati wa kulala. Ndio anasema mmepambana wanangu, haya jifiche, lala humu, tukiamka kesho ukapambane na hali yenu. Kwa hiyo wako wamama ambao ni mzazi kweli, alibeba mimba, alienda leba, akalia Kiingereza na Kinyakyusa na Kisafa na Kikinga, akajifungua. Katoto kakizaliwa kapambane na hali yake. Yaani mpaka amekanyonyesha katoto kametia huruma kweli, nyonya nyonya. Yaani hata kikalisha uji ole wake, sijui kajidai, sijui kanafanyaje, kata minya mdomo, utafikia na kinyonyesha kindama kama sio mtoto wake. Hawezi kutumia upena kahura. Kitoto kikilala kikijaribu kulia kinalia, kinakula kofi kofi kabisa zuri lenye TBS pa paka katoto kanajiuliza hivi alikuwa ananipiga mimi? Yaani mama katili, yani lakini watoto ni wa kwake mwenyewe, lakini ana roho ya bata. Sema tu bahati nzuri hapa hawapo. Nikiziona sura zote hizo ni za wamama wenye sifa za kuitwa wamama. Wamama Kwa sababu wale wamama wenye roho ya bata ni hatari. Vitoto vinakulia, yani maisha ya kijeshi jeshi, maisha ya hatari. Umeona mtoto mama ambaye hata kumwambia mtoto leta mwiko na kofi juu, pa unaniangalia, huo ni maji yamechemuka. Sasa mama, mimi ndio kuona maji yanachemuka ndio na makofi nakula mimi sasa. Wewe uliwekaje maji bila kuweka unga na kuna nani hapa mapema? Yaani analeta unga, anasema pa mwiko uko wapi? Unanileta nitakorogea mkono. Katoto kanakula matusi ambayo hata akakutegemea kichwa kama baba yako. Sasa baba, mimi kufanana na baba sio vizuri, hakuna haja ya DNA. Sasa kuna haja gani ya kuninyanyasa sasa? Mama, umezaliwa na mama mwenye roho ya bata, sema hapa hawapo. Kwa tutoto tunapigwa mle ndani, hata makosa hayaonekani. Yaani kila kitu, yani vitoto vinapigwa. Katoto kamekosa kosa hakajapata mtihani vizuri, wewe aende kabisa. Katoto kanatamani kusema mama, leta ya kwako. Leta ya kwako, wewe ulikuwa unapata ngapi? Leta ya kwako nione mitihani yako. Yaani wewe mwenyewe ulizungusha, ulipata 0, la saba ulifeli. Akatoto kako form 4 unakagua, hata Soma hujui, unaangalia tiki, mbona hapa tiki kidogo. Soma sasa maswali niliyokosa, soma uniambie majibu. Hey, wamama wenye roho ya bata, yaani watoto wanateseka. Ndio wale wamama ambao hata kipika chakula, kipika nyama, vitoto vinakula kafinyango kamoja na limuchuzi kafinyango kanaogelea, utafikiri dagaa za Kigoma zina kanaogelea kafinyango, watoto wanatoelea. Mtoto akishiba unamwona kabisa huyu kashiba maugali tu, katumbo kako kule kamejaa michuzi michuzi, yaani kamekula kafinyango kamoja. Ngenye panandi unakata kidogo kidogo. Alafu yeye angalia bakuli la mama mwenye roho ya bata, yaani bakuli lake limejaa minyama, utafikiri kokoto za kuweka zege kwenye rinda. Watoto wakiangalia, Mungu ungetafiki, mnaniangalia nini? Hey, sijawapa nyama. Nyama kafinyango. Bata wewe. Kafinyango kako hivi, yaani umenunua, wakati unanunua dukani unasema nuli iseke, ninunue mboga ya watoto. Kumbe ni toto mwenyewe bata wewe. Nimesema hapa hawapo. Sasa unabadilika sura nini? Hapa hawapo. Kama mawanga mmekaa karibu na huyo mama, mwangalie sura yake kwanza. Maana sura za wamama wenye roho ya bata wanajulikana tu. Anabaki katili katili. Ndio maana kuna tutoto tunakuwa twizi, kanadokoa nyama nyumbani. Maana kanajiuliza mama kwenye bakuli lake. Hey. Katoto kanasema Mungu, sipendi kuwa mwizi, lakini naiona roho ya mama, hii nyama nitakula sasa. Yaani ni kama Mungu anamwambia mwanangu, hata mimi mwenyewe nimekusamehe huyu bata. Kwa sababu mtoto gani atapanga kuiba kama nakula sawa sawa? Uliwahi kuona watoto wanaiba majibu? Si mnawapakulia, inapangana kama mbao za ukinga. Unawapakulia mimi mihogo mihogo minini, wataibaje sasa? Kwanza wameshakula, inawatazama, yani wanakula, ukinasema ukimaliza hilo nichukue mimi. Wataibaje? Wataibaje? Wanaiba vile ambavyo hatuwapi sawa sawa. Unawapakulia wali, mkono wako na vibration. Unapakua. Hiyo vibration inatoka wapi kwa watoto wako? Ndio maana kuna dhambi zingine ziko Afrika tu. Huwezi kuzikuta Ulaya, ziko Afrika tu. Yaani mpaka Mungu anasema hizi dhambi ndio nilizambika lini? Ni dhambi za Afrika peke yake. Yaani wazungu hazipo. Kwa sababu mtoto akipakua kande ale bure. Mtoto akipakua ndizi ni sawa. Mtoto akila ugali na viporo vya mboga haina shida. Wali kuku. Apakue wali kuku. Ndipo atakapojiuliza swali, kwa nini asali ni tamu lakini inauzwa kwenye chupa za konyaki? Yaani nyumbani kwao kabisa anaitwa mwizi, mwizi kula wali nyumbani. Masikini huu. Yaani mpaka leo unahesabu vifinyango viko 12. Ole wenu, nikute kimoja hakipo. Miaka hii ya kuhesabu vipande vya nyama kweli? Alafu nyama yote mnakula wewe na mume wako. Mume wangu kula, kula. Watoto wame hey! Kwa hiyo ina maana wewe mimi ndio situnzi watoto. Situnzi watoto. Baba kosee akape kamoja kifinyango. Kwa hiyo wewe ndio una huruma. Wewe ndio una huruma. Kwa hiyo nini? Lakini ninaosema hapa hawapo. Kwani unavyoona wanaweza kuwepo hapa? Ni vile watoto hawapo hapa. Tungewauliza mama na kupaka vifinyango vingapi? Vipande vingapi vya nyama?
Wenye moyo wa bata hawajali watoto. Mama anajaza magauni nyumbani, gauni la kitenge cha jogoo, kitongo chikitani, si kitenge cha milima, kitenge cha ameshona magauni, si pesho, ana viatu vingi. Watoto wanavaa yebo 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 yebo, watoto wanavaa tu yebo yebo, na hata tumechanika, wakitembea tunadaka mbo kapoto kapoto. Lakini mwangalie ba mama, viatu virefu ambavyo hata kutembelea hajui. Si viatu furati, si viatu gani? Amejaza maviatu, watoto wake hawana nguo, hawana viatu. Unasema kwa nini leo umetuamkia wamama? Siku zote nawaamkia wazee, mnashangilia. Leo zamu yenu wazee wapumzike, wazee wanywe maji, wazee tulia. Tulia wazee, mnywe maji na soda. Na washughulikiaga mno. Leo wazee mnywe maji, mnyoshe miguu. Leo ninyoke na wamama wenye moyo wa bata. Wanasema mama mwalimu, mbona tunashughulikia wamama tu? Siku hizi dunia imegeuka. Pesa ziko na wanawake siku hizi. Hawa wana hela siku hizi hawa. Ndio maana wanaume wengi tunaisoma namba. Viumbe hawa wameshapata hela. Wamepata hela siku hizi, hata tukimuita anasema fiki. Unasemaje? Maana unamtishia nini? Utasikia vile ving'ombe vyako ulivyovileta naweza kukulipa. Wana hela siku hizi. Wanaume tunashindwa hata kudai maji ya moto, tunashindwa kudai hata tunashindwa kudai. Nasema tunashindwa kudai chai ya asubuhi, tunashindwa kudai. Unajua shida ya watu wa Tunduma hapa sheria. Wanataka kunikosanisha na mzee wangu, nionekane kama mhubiri asiye na hekima. Mimi nasema tunashindwa kudai maji chai ya asubuhi, tunashindwa baba, lakini wao wanaenda kufikiria ujinga tu, ujinga tu. Mimi sijausema huo. Mwangalie jirani yako, mwambie acha kuwaza ujinga wewe. Usimuongezee mhubiri material yake, hajaandika hapo. Wana hela hawa, tunateseka nao siku hizi. Ni vile tu wanaume, nasemaga siku zote, baba hawezi kuja. Mstafu wangu hawezi kuja sasa. Wanaume wanakufa na tai shingoni, lakini wananyanyaswa hapa. Hawa wengine wale wamekaa kwenye fomu kule, msiwaone hivyo. Wananyanyaswa hao, msione yale mapozi kwenye viti pale, wanajikaza tu kisabuni, lakini nyumbani kwao ni mateso, manyanyaso. Hata hivi naongea hapa kimoyomoyo yananiombea haya mababa, yanasema hapo hapo mzee kanyagia, alafu leo yupo kanyagia hapo, mke wangu yuko hapa hapa, kanyagia baba, usiondoke hapo hapo, shughulika nao. Wanateseka hawa, hawana kwa kwenda, kwa sababu kwenye vikao vya wanaume tulishasema usimshtaki mke wako, kwa tunakufa na shingo, tai shingoni. Unamuuliza nyumbani mnaendeleaje? Salama. Mama fulani, yupo, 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 naendelea. Mnaendelea vizuri. Ya. Anakwambia mchungaji, lakini tukumbuke kwenye maombi, tukumbuke. Tusahau kwenye maombi yako baba. Unapoombea familia mbalimbali, hata ya kwangu usisahau. Usisahau. Sikiliza ile sentence ya mwisho, usisahau hata mke wangu usimsahau. Huyo ndio point, huyo ndio shika huyo. Hayo mengine yote alikuwa anajigaraguza tu ili afike pale. Wamama ni kweli siku hizi mna hela. Ni kweli siku hizi mmeshika nchi. Ni kweli nchi mmeshika nyie, bunge mmeshika nyie, yaani kila mahali hatuna kwa kwenda. Wanaume tumepatikana. Wanaume tutafanyaje sasa? Maana wanakotunga sheria ni wao, pale juu pale ni wao. Ukijaribu kujitetea anasema kazi iendelee. Sasa utafanyaje sasa? Wanaume tunakuwa kwenda kweli? Hey. Na alisha tusema siku moja mwenzao Akasema siku hizi wanaume wa mbea. Kwa hiyo hata hatuwezi kujitetea. Ukijitetea sasa, hey, alisema mama wewe ni wa mbea. Kwa hiyo tunajikaza hivi hivi. Wamama hawa muna hela. Ndio maana tunasema mnapokumbuka magauni yenu, viatu vyenu, si vitambaa, si vitu gani, kumbuka na watoto. Watoto ni wa kwako, walikaa kwenye tumbo lako miezi 9. Unakuwaje na ujasiri wa kuwa na magauni 40? Mtoto wako na kiatu kimoja, mtoto wako na kanguo ka kutokea kanisani kama kwako. Huo ni hata aibu. Wakati mna watoto kuanzia wawili, watatu na kuendelea, wana nguo, unaitikia kwa sababu hawapo. Wangekuwepo ungeitikia kweli? Wanaifunika blanketi ngapi? Kila mmoja moja moja. Ukisema uongo hapa ufe. Sema ukweli. Wanajifunika wangapi wangapi? Kuna wengine mnatupanga kama tunguruwe, tupo kwenye kibanda. Tunakaa hapo, mmejitahidi kitanda likubwa la 6 kwa 6, lakini linapanga tote. Alafu tote tunajifunika blanketi moja. Alafu mama ndo anakuwa refari. Usiku, mama nini? Amevuta. We usivute, we usivute. Una magauni yamejaa maboksi na maboksi. Una migauni mingine inaning'inia uwezi hata kuvaa. Kwa watoto wanajifunika ka blanketi kamoja kale 30,000. Wa mama, kama uko hapa, nimekuja baba yao kuwasemea. Wengine nimekuja babu yao niwasemee. Unashindwaje? Unakusanya migauni mwenyewe, miviatu mwenyewe, sijui mimi mwenyewe, yani kila kitu mwenyewe. Watoto wanajifunika 6 blanketi moja, huna hata aibu. Hey, kwa mahubiri haya mimi kesho sije. Usije, uende mjini kutafuta blanketi. Ukazurure mpaka uzikute za bei ya chini. Unashindwa kabisa. Nilikuwa nawaambia wenzenu Kenya, nilikuwa nawaambia wale wanaofuatilia mtandaoni, nikawaambia usingizi ni moja ya starehe. Niliwaambia starehe duniani ziko 3. Nimekuja kunipa ya soda. Ai, pamoja na mawe yote haya. Ai. Wengine ananiangalia. Nasema mimi nitaagiza soda tu. Nitakwambia tu kagonge kule kwa Mgogo. Bili peleka huko. Niliwaambia starehe ziko ngapi? 3 mnaofuatilia kwenye mitandao. Rafiki zangu wa mtandaoni. Niliwaambia starehe duniani ziko 3, hizo zingine nyongeza. Niliwaambia starehe ya kwanza ni kula. Kula hakujalishi una nyumba huna. Unalala kwenye miti, unalala wapi? Unajifunika maboksi, unajifunika masuruali yako. Lakini kula ni lazima. Amen. Kula ni starehe ya kwanza. Ndio maana tuwaona watu kwenye chakula, hakuna anayenuna. Starehe. Ndio. Ukifika nyumbani wazee, ukifika ukikuta harufu hamna, unabadilika sura. Lakini ukifika pale ukakuta kuna harufu ya wali, kuku, wali, utasikia umeshindaje? Umeshindaje? Umeshindaje wapi wewe umesikia harufu ya wali hapa? Lakini unafika nyumbani pamenuna. Hey. Starehe ya kwanza ni kula. Nenda kwenye sherehe, watu wanavyojitahidi kuonyesha vipaji vya kula. Anajaza huko anaangalia watu kama anamwangalia, anajaza huko anaangalia watu. Starehe ya kwanza ni kula. Lakini tulisema starehe ya pili ambayo ni lazima, kulala. Kwa sababu iwe umelala juu ya jiwe, umelala mtu kwenye mtaro, umelala wapi? Kulala ni lazima. Ndio, hujawahi kuona watu wanalala huko madukani na kutoka. Wewe, oh. Starehe. Ndio maana niliwaambia nyie mnaolala wawili wawili na wadogo zenu, mnanielewa, na wadogo zenu.
Nikasema elewa neno wadogo zenu. Nikasema mwenzako anapogugo usingizi usimsumbue. Hata akiweka mkono kwenye sura, mwambie tu Google tu. Hey, acha tu mkono pale la mdogo wako. Mnanielewa mdogo wako. Mwache tu aweke pale. Usiseme toa mkono. We unaharibu data. Unaharibu MB za mtu. Ana Google hapo. Alikuwa karibu kudownload. Mwache, saa nyingine anaweka mguu juu yako. Liache tu, usiseme toa mguu. Anatafuta wifi. Anatafuta internet ishike vizuri. Anaweka mguu pale. Liache tulifanye kama hujaliona. Starehe, usingizi. Ndio maana mara ajikunje kama tairi limepata pancha, mara angalie juu, mara afanye. Ni style. Sasa hebu niambie watoto wako pale, mmepanga kama simbilisi zimekaa hapo. Watakuko hapo. Aki nani, akengine mama nini? Anapumua. Sasa wewe unataka kulala na watu waliokufa? Maana yake anamharibia staili za kugugo. Amen. Mpe mtoto ajifunike ili alale usingizi wa staili mbalimbali. Sio huyo amenigusa, huyu sio amefanyaje, huyu alale. Wapo watoto, hiyo ni starehe ya pili muhimu. Amen. Starehe nyingine ni kufunika mwili, kuvaa. Haijalishi umevaa ya nguo 100, 150, ya 300,000, lakini kazi yake ni moja tu, kufunika nini? Mwili. Hizo zingine za kujenga ghorofa, kufanya hiki, vyote vina support starehe ngapi? Tatu tu. Amen. Ndio. Kwa hiyo mama, kumbuka, na sijui kwa nini nimekaa sana hapa. Yuko mama anayenyanyasa watoto mpaka watu wanakuuliza hivi, hao watoto alizaa yeye mwenyewe? Nasema ndio kabisa kabisa. Anaviacha vitoto havinyanywa chai, havijafanya nini, yeye yuko sokoni. Anasema niletee makongoro, niletee supu na chapati kabisa. Usiku sikushiba vizuri, leta tatu. Wanaleta supu wanakula hapo dukani. Imbombo na ukulia. Kazi na kula, kazi na dawa. Ndio anakula, watoto wako kule viko upenuni vinapiga miayo. Watoto mama yeye amewahi dukani. Yuko dukani. Yeye yuko huko anakunywa supu, anakula chapati, wanapita wasambusa. We, nifungie mbili. Zinaingia, anakula. Anapita wasoda, unaanza baridi. Niletee. Wanapita na tukaranga. Pima, pima, kibakuli. Yana nakula huko kazini. Ndio maana kuna wamama hapa ni wanene, sio kwamba ni mwili wa ukoo. Hapana. Kwao ni wembamba. Lakini ni juhudi yake binafsi. Anajitahidi. Lakini watoto wengine ni wembamba, ni vile tu miili haina shukurani. Anakula huyo tusupu tu nini, watoto wanapiga miko ni kwa jirani, wakiona si kwa jirani kumbe nini, chai, asante, chai. Watoto wanalishwa na jirani. We uko hapa. Alafu nasema mchungaji, punguza ukali wa maneno. Hapana, sipunguzi. Una roho ya bata. Ndio. Unaondokaje nyumbani watoto hawajanywa chai? Unaondokaje hujawapikia uji? Unaondokaje yani vitoto vinakaa mpaka saa 6 havijala chochote, vinakuja kuzurura humo kuokota kota machungwa na nini, mama yao upo. Hai, leo nimewaamkia. Si nikishughulikia wa baba mnashangilia. Leo nashughulika na wenye moyo wa bata. Mnataga, mnazaa, mnalea, kulea.
Inakuwa shida. Ukatili. Wengine mnapiga watoto hata kama amekosea, kuna kipigo cha kumfundisha mtoto. Lakini sio kipigo na kanyaga katoto mpaka kata, nani? Piga katoto kanaenda kuugulia. Kesho namwambia unaenda shule. Siendi. Nini? Naumwa. Umeanza lini? Nitoka jana. Kanaogopa kusema kipigo. Piga katoto kabisa na kanyaga. Kamekosea kidogo tu. Kuna makosa mengine ya kufundisha. Makosa mengine ya kumuita mwanangu njoo hapa. 1 2 3 haifai. 1 2 3 haifai. 1 mara 3 mara 4 ndio upitishe na kafimbo. Kakosea tu mara ya kwanza. Ndio makofi manini. Ulimwachia mboga sawa, watoto wanacheza. Yuko anacheza na wenzake, oh, anakumbuka moshi. Oh, imeungulia. Ndio unataka kupiga mtoto, wewe hujawahi kuunguza viungu wewe. Mbona na wewe mara nyingi vinakushinda? Hakuna piga mtoto, piga. Kuna kumpiga mtoto kwa maana ya kumnyosha kama Biblia inavyosema. Lakini kuna watu mnatoa hasira zenu. Tena wengine hasira zenu zimetokana na waume zenu. Yaani mume wako amekunyanyasa, hasira unamalizia kwa watoto. Kwa sababu huwezi kumpiga baba, huwezi kumpiga mume wako, ni mbabe na nini, kwa hasira kwa watoto. Pa pa kichwa kama baba yako. Pa pa miguu kama baba yako. Pa pa baba yenu anitese na nyinyi mnitese. Lakini amehusika nini? Umeolewa na Boko Haram, pambana naye. Pambana naye. Kwa nini hasira unamalizia kwa watoto hawa? Hawana shida. Hawa ni malaika. Hawakuweko wakati mnatongozana huko. Wewe ulisema umemzimia, ukujua umezimia kiumbe gani? Amen. Na watoto hawakujaza fomu wazaliwe kwenu. Walijikuta tu wametokea. Mpaka sasa hivi kuna watoto tungewauliza. Mtoto, chagua, ungetamani kama leo ungekuwa haupo, ungetamani utokee kwenye tumbo gani? Hili. Hebu sema ukweli, watoto wake wangekuchagua wewe? Watoto wako wangechagua nyumba kwa jirani wanakokula, wanayewajali, wangesema sio kwa nini sikuzaliwa mule. Mungu. Hey. Nilichagulia mama mwenye roho ya. Ndio. Kuna watoto wananyanyasika. Usione nimelileta hili somo hapa, maana hata mimi sikupanga kusema haya. Ni breaking news ya mama mmoja. Kama hauko hapa, uko mitandaoni. Sasa kama watoto wananyanyasika, mume wako sasa si ndio mateso? Si ndio shida? Si ndio anapata tabu? Waulize wanaume wako hapa. Kuna wengine mnawafungia mabafuni, unamrundikia miguo, fua huko. Mungu alisema tusaidiane kazi. Yuko kamekoma huko bafuni, mnamuita wewe, hey, upo? Nipo. Sauti inatokea bafuni, mnafikiri anaoga. Kumbe karundikiwa miguo huko. Kama makapo nje tu kana Mungu yu mwema. Unajiuliza Mungu yu mwema kwa sababu gani? Yani Mungu kamsaidia kumpa ni mume zezeta, analiendesha kushoto na kulia, halina kwa kwenda. Wana wengine wanaume wanasema hey, mke mwenyewe na aliye ile mbopena alimbelilikisa. Ni sawa, alikuonea huruma, lakini sasa ukuaje jehanamu? Ulioa mama we faraja kwako. Ulioa mwanamke ambaye kwa kweli huo unatoa na sadaka. Wanaume, umewahi kutoa sadaka Mungu kukupa huyo kiumbe? Umewahi kwamba Baba, hii sadaka na kushukuru kwa zawadi ulionipa Baba, naleta madhabahu? Au ndo unatoa sadaka ya ukombozi kwamba Yesu nikomboe, nikomboe Baba. Usione wanaume wanaungurumaga kwenye maombi. Wakati mwingine wasikilize vizuri, wasikilize vizuri. Unakuta amekwenda Baba, Baba katika jina la Yesu navunja, navunja. Unajiuliza navunja kitu gani? Kitu gani anachokivunja? Kumbe anavunja mke wake na miguu yake. Anavunja mdomo wa mke wake, anavunja mke wake, anavunja. Mchungaji anasema beba matatizo yenu kwa Bwana, yeye ananyanyua mke wake, Baba, haya hapa.
Ni ambao mmenyanyaswa lakini hamjatoa talaka. Piga hapo kwenu. Muendelee na moyo huo. Amen. Muendelee hivyo. Umewahi kuona mwanaume anafika mahali anaomba duka la mke wake lifilisike. Anaomba biashara ya mke wake irudi nyuma. Unamuuliza maombi gani? Anasema no, wakati ule alipokuwa hana kitu alikuwa ananiheshimu. Hata nikimuita anaitika be, hata nikinasa he, hata kininausha tu maji moto, hata hey, siku hizi hey. Nikimuita tu mama nani fiki, sema na kusikia. Sasa mbona uitiki? Nimesema sema, kwani mpaka niitiki? Hai. Kuna mama hata akisimama mlangoni kumuomba aondoke ni kazi, inabidi ukae tusimama hapo. Usikimele fikia hapo. Kwani umesimama hapo nyuma? Nilitaka kutoka. Sasa mbona usemi? Kuna mama wababe wako hapa wananiangalia. Wababe, wababe. Unajua dunia inawasimamia wanawake. Hey, wanawake wanaonewa, unyanyasaji wa kijinsia. Hawajafanya utafiti vizuri. Kuna wanaume wanakonda, sio kwamba hawali. Kuna wanaume wamezeka kabla ya muda wake. Yaani kama mwanaume kana miaka 40, lakini kapo kama utafika na miaka 60 na kitu, kanakaribia kufa. Manyanyaso. Manyanyaso anayonyanyaswa. Kila siku ni tu Pepsi, hakuna mtindi. Hakuna maziwa fresh, ni Pepsi tu. Oh jamaa, mwisho nawaambia tu Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana nikikaa nayo tutagawana majengo ya serikali. Mateso. Tunaona wamama, tusaidieni. Tunapokemea wanaume kuchepuka, wanaume kutafuta wanawake wengine, watulie na wewe, tusaidie na wewe. Maana tunapowaambia watulie, alafu nyumbani Pepsi, aende wapi? Maana na yeye anataka kukumbuka kifo cha Yesu msalabani. Atakapata Herodi sapa, meza ya Bwana, akumbuke kifo cha Yesu msalabani. Maana aliteswa kwa ajili yake. Sasa hiyo Lord's Supper atashiriki kanisa gani? Maana huku ni Pepsi, na kwenye Lord's Supper hatunywagi Pepsi. Kwa mwisho naruhusu mume wako aanze kutafuta tukanisa huko. Na hapa Tunduma kuna tukanisa. Kuna tukanisa Tunduma. Hatuulizi cheti cha safari, hatuulizi kama mtu kabatizwa, hatuulizi kama ana sifa za kushiriki. Penyewe tunasema unataka meza? Ndio mwisho kana mshirikisha meza, nasema hey, kumbe kuna makanisa. Unakunywa kikombe tani yako. Hakuna kupimiwa kwenye tule tukombe tudogo. Hey, hii ndio kanisa hii. Wasaka mume anarudi nyumbani hana shida na wewe. Unajiuliza, huyu nimemgomea, nimempa shida, mbona na amani? Kuna kanisa nashiriki ibada. Kuna tukanisa tuko hapa. Ndio maana kuta kabinti hakana kazi, hakauzi hata machungwa. Lakini kamepanga nyumba ya maana, kanavaa nguo za maana kuliko wake za watu, kana simu kubwa kuliko simu za wake za watu. Unajiuliza kanapata wapi? Kaliliokota libaba lilipewa Pepsi, kakasema kuna fresh. Naongea na watu wazima, kama uelewi muulize jirani yako kwamba Mgogo anasema nini? Anamaanisha nini? Ndio maana kuna watu wanasema Mgogo anafundisha mambo ya ndoa. No, mimi nafundisha mambo ya familia. Yaani mahali popote unapomuona Mgogo ujue masomo ya familia.
Kwa sababu najua ndiko yaliko mateso. Mateso makubwa hayako sokoni, hayako ofisini, hayapo kwenye magari, hayapo kwenye bajaji, hapo kwenye familia. Kwenye bajaji mtu akikusumbua anakukanyaga, unapindisha mguu, ukishuka unashuka unaachana naye. Wa familia unashukaje? Kazini unapopiga kazi, mtu akikukwaza, mtanuniana humo, mnabishana kama bajaji, mnaenda nini, muda wa kutoka unakunja mafaili home. Sasa nyumbani utaenda wapi? Ndio wale wengine mnashinda kwenye mabao, pakete hii na kula kubwa, naondoka. We saa 2 usiku nitaenda pakete hii na kula kubwa, natakata na nalala pale. We saa 3 saa hizi ndio nakumbuka pakete hii. Umenifunga narudishia kaka. Mpaka saa 4, saa 5 unajiuliza huyu baba na familia saa 5 usiku yupo kwenye bao, nyumbani hakukaliki. Kuna kamama. Mzee anasema bora nikaishi kituo cha polisi kuliko kale. Kuna mdomo, kuna makamama kana mdomo hako. Alafu kuna mama wana maneno makali kama mshale. Wa barabaiki. Wale wanawinda wanyama. Wanatumia mshale fulani mpaka unamchoma hata ndege. Pa, anashuka nao. Kuna mama wana maneno akikuchoma nacho mwanaume unakaa nacho. Unakaa nacho. Unaenda kukaa kwenye kijiwe cha wenzako wakufariji kidogo. Unaanzisha hoja Manchester, Chelsea, Chelsea. Okay. Arsenal, lakini mshale. Unakaa hapo Chadema, CCM, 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 Chadema, CUF, JRP, uchaguzi 25, ka. Lakini mshale mama amekuangushia kama mshale cha mzee unakukuruka nako. Usifikiri wanaume wote wanasafiri wana safari. Wengine wanakimbia mishale. Hujawahi kuona mtu anaenda kwenye msiba eti tulisoma naye. Mlisoma naye wapi? Shule ya msingi kipindi hicho Makete kule ndani kuna shule inaitwa Iwawa. Nilisoma naye. Nilisoma naye mwaka leli kule Kandete. Kule juu Rufilio. Nilisoma naye. Nilisoma naye Mbozi kule ndani kule. Huyu aliyekufa mwana, yani classmate wangu kabisa, Sumbawanga ndani Kantaramba. Unajiuliza huyu kweli wa darasa moja waliachana miaka 20 ndio anaenda anasema nitakaa wiki wiki. Kumbe anasema bora nikalale kwenye msiba. Mpaka pale msibani wanajiuliza huyu ndugu yetu wa upande gani? Wanasema mwenzetu hatukujui vizuri, hebu jitambulishe. Marehemu. Tulisoma naye. Ndio nakaa wiki hapa. Jamani, mwacheni mwenzenu. Mwacheni alale. Wamama mko hapa? Inatosha. Wamama wangapi wanasema tutakuwepo kesho? Mtakuwepo kesho kweli? Kabisa. Kesho tutashughulika na wababa kidogo. Wanaume mtakuwepo au mtaepa? Mtakuwepo kesho? Tutashughulika kidogo na wanaume kidogo. Kidogo tu, maana wanaume wamenishtaki sana mitandaoni, unatushughulikia sana sisi. Wamama unawashughulikia kidogo. Hii ni kidogo hii. Hii niliyoshughulika nayo kidogo hii. Lakini niliwaambia, nimalize. Niliwaambia nashughulika sana na wababa kwa sababu wanaume ni viumbe ambavyo kuvicontrol neema ya Mungu ishuke. Si nimesema kesho niwaonje kidogo, wataondoka hapa vifua mbele. Yaani unga mikono wanaume. Rafiki yangu kule anapunga huko, ameweka pose za siku nyingi. Baba uko sawa sawa? Niendelee? Sijajua ule mkono anasema basi au anasema niendelee.
Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi mengi na vigelegele. Ndio nilisema wamama ni rahisi kuwadhibiti. Ni rahisi. Mama wameanza kutabasamu. Sasa nataka kuwatetea kidogo. Wamama ni rahisi hawa. Yaani ukiona nyumba inasumbua, kichwa kimepinda. Wamama wana nafuu. Kwa sababu wanawake, nilisema unaweza ukamdhibiti mke wako kwa namna fulani, wanadhibitika. Hawa zetu wanadhibitika. Ukitokiona na kichwa sio kinalala, fungulie duka. Atakuwa na shida tu pale dukani, 500, 1000, 3000. Ikifika saa 12 unaenda, unamchukua, unapeleka nyumbani, unaenda kufunga duka. Anakaa tu humo dukani. Hii 2000, hii alisema 4000. Alisema ishuki. Hii alisema hii. Yuko tu mna anataja bei toka asubuhi mpaka jioni. Hata kitoka anatoka nje tu na kwenye kiti anaotea jua, anaingia na mteja, anatoka nje, haendi mbali na duka. Yuko tu hapo anajisikia raha. Hawana shida hawa. Lakini mfungulie duka mwanaume, dakika 5 dukani, nusu saa hajulikani. Ndio maana maduka yote ya wanaume yana namba kwamba mkinikosa piga. Hawatulii. Mwanaume ni shida. Mwanamke unaweza ukamchagulia vijana wamsaidie pale dukani. Wanamheshimu madam, madam, mama, mama. Mwanangu, panga mabox, weka hapa juu, chukua ile, shusha. Hawana shida. Hawana ujinga wowote anaowaza hapo. Mpelekee mwanaume mabinti wamsaidie kazi. Pelekee mwanaume hapo. Yaani vitoto vinapanga maboksi, anasema, "Hey, Mungu ameumba." Vitoto vina, hey, kwa kweli haya majaribu. Yaani anawaza ujinga tu. Akikaa nato hapo mwezi tayari ametugeuza bidhaa. Tayari anatuambia kama hutaki kazi. Utapishana na gari ya mshahara. Kwa kabiti kana kumbuka kwa Mbozi vijijini, kana kumbuka wapi. Sasa nikirudi nitaenda kufanya nini? Basi. Ndio mama unajiuliza, mbona siku hizi tubinti hapa dukani tuna kiburi kiburi, kiburi kiburi, kumbe ni tuke twenza. Tuko hapo, jamaa ametugeuza. Ukisema akataka fukuza, kamekosa nini? Kamekosa nini? Kamekosa nini? Unafukuzaje mke wa mtu? Wanaume ni shida. Lakini wa mama, ukimpa duka hapo ametulia. Ukiona duka yatulia, ndi kliniki nyumbani. Kliniki nyumbani. Na kamzigo kake. Amesema mtoto yuko vizuri. Anasema yuko vizuri. Anacheza, anacheza. Hana shida. Na kipande chake cha kliniki ni kurudi nyumbani kliniki. Hana kwa kwenda. Nani atahangaika na mtoto na mama yuko ndi? Mwanaume umepunguza pressure. Unajua kuna mwizi hapa. Kuna mlinzi yuko ndani. Ananilindia mama yake. Akishajifungua yupo tu hapa nyonya, nyonya, nyonya. Nani anahangaika na mtu nyonya, nyonya? Nani anahangaika naye? Akilelea kitoto kimeshakuwa, unaona huyu asiakaza ujinga, ndi kliniki nyumbani, kliniki nyumbani. Wenzetu tunaweza kuwadhibiti. Wanadhibitika hawa. Akisha zaa watoto 4 5, amekuwa scraper. Hajulikani kama anaenda kule au anarudi hivi. Sasa nani anahangaika nao? Amebeba mitoto imemonyonya, ilikuwa inasoma saa 6, sasa saa 12. Sasa nani anashughulika naye? Wenzetu wanadhibitika, lakini mwanaume hana ndii, hana kliniki, hana wapi. Ndio maana mnaona nashughulika nao sana wanaume kwenye mitandao, kwa sababu najua mwanaume akinyoka nyumba imenyoka. Ndio niko naonyesha tu kesho. Wanaume tuwepo kesho. Amen. Kwa hiyo pointi yangu ya leo ambayo sijaifundisha, nitaifundisha kesho. Unajua hii semina ni tembo, tutakuwa tunakula polepole mpaka Jumapili. Hatuna haraka. Amen. Hatuna nini? Haraka. Tutakuwa tunakula polepole. Kwa hiyo nilikuwa nasema Mungu alituumba kwa mfano wake.
Kwa sura yake. Yaani kuna uungu ambao unakaa huko ndani wenye sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Maana yake na huko ndani ule mfano na sura inatengeneza utu ndani ya mtu. Na mtu akiwa na utu ndani yake, akiwa na ubinadamu, ana huruma, nitafafanua kesho. Anajali, nitafafanua kesho. Yaani kuna vitu vinakuwa ndani yake. Huyu mtu hawezi kumfanyia mtu ubaya kwa sababu ndani yake kuna utu. Hawezi kupenda kumuumiza mtu. Hawezi kumfanyia mabaya mwanadamu mwenzake kwa sababu ndani kuna utu. Ndani ya utu kuna huruma, ndani ya utu kuna kujali, ndani ya utu kuna kuona maumivu anayoweza kuyafeel kutoka kwa mwenzake. Wanadamu wameumbiwa huruma. Ndio maana umewahi kuona wanakamata mwizi kwenye nyumba yako mwenyewe, alikwenda kuibia, lakini akianza kupiga unakuta wewe mwenyewe tena huruma imefanyaje? Tumlete tu kituoni, tusiye tukamuua. Wanasema alikuwa amebeba TV na kila hivi ni vyombo, tunaweza kununua, lakini uhai wake huruma tayari imeingia, kwa sababu hatukuumba roho ya unyama. Lakini shetani anachokifanya ni kutuibia utu. Akiiba utu akaondoka nao. Nitakwambia tabia ambazo utaziona ndani ya mtu aliyeibiwa utu ndani yake. Nitakwambia kesho kwamba utajueje utu bado upo au shetani alishauiba. Na shetani akiiba huo utu, watakaoteseka ni watu wanaoishi nao. Amen. Ndio. Na mimi ndani yangu na utu, najua hujafunga duka, na huruma. Najua unatakiwa ukafunga ukaokote vya jioni ulishe watoto, na huruma. Kwa hiyo simama. Simama, mwambie jirani yako, mhubiri naye ana utu. Anajua kwamba ukichelewa itakuwa shida. Na nyie mnaoondoka ni kwamba mmekosa utu. Sasa mnaniacha hapa. Una utu kweli? Unaniacha hapa wakati nimesema tuombe tu kwa dakika chache, alafu wote tuagane. Wote tuna haraka. Amen. Hii. Hebu tuchukue hatua ya imani kama tulivyofanya jana. Sogea mpaka kwenye miti hii hapa. Mlio kwenye viti wote, hakikisha umechomoka kwenye kitu kilichokaa. Hicho kiti sio chako, cha kanisa. Kwa hiyo sogea tu uje hapo nikuombee ili Mungu aweze kukusaidia. Sogea tu wote, mwingine mko kule, mwingine utu tu, tumia utu binadamu. Kwamba anayeniita ni binadamu mwenzangu. Nikigoma nitaumiza moyo wake. Konyi hapo nyuma mmegoma. Hamwezi kutumia utu. Sogea tu kwa dakika chache. Vijana wangu, mmesikiliza vizuri. Nimewapenda sana. Mmesikiliza kwa muda mrefu. Sogea tu. Wasogeze wenzako mwenye jezi ya hiyo timu iliyo na pressure. Sogea tu. Alafu tutaomba. Amen. Sogea na wengine tuko huku. Rafiki yangu mwenye miwani. Siku zote ukivaa miwani hutaki kuwa mbishi. Kwa hiyo inabidi usogee tu. Ni rafiki yangu, kwa hiyo hana shida. Tusogee kabisa. Twasema asante, twasema, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu.
Wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu
Kichwa chako mahali ulipo, tulia mahali ulipo, inamisha tafakari mingi sana. Nimegusa maisha yako binafsi kwa sababu tunatamani urudishe ile original ya Mungu kwenye maisha yako. Na mimi nataka nikuombee, nataka niombe kwa ajili yako jioni ya leo. Huyu Mungu anayefanya mabadiliko kwenye maisha ya watu apate nafasi moyoni mwako ya kubadilisha maisha yako. Maana iko picha halisi ambayo Mungu anapaswa kuiweka ndani yako. Hata wewe mwenyewe unasema kwa kweli mchungaji, kuna vitu umeongea hapo tafikiri mtu amekusimulia. Kuna mambo umeongea hapo tafikiri mtu amekuambia juu ya maisha yangu. Lakini nataka Mungu ayabadilishe maisha yako. Lengo la semina hii ni sisi tubadilike, tuwe wapya, ili watu wanaoishi na sisi wafaidike na uwepo wetu. Nataka niombe kwa ajili ya familia yako. Nataka niombe kwa ajili ya maisha yako. Yawezekana hata wewe unasema mchungaji, kwa kweli maisha yangu hayako sawa, familia yangu haiko sawa. Umeongea juu ya familia, ni kweli familia yangu haiko sawa, nahitaji msaada wa kimungu uweze kubadilisha na kubariki na kubadilisha familia yangu. Na mimi nataka niombe kwa ajili yako, kwa sababu wewe ndio chanzo cha hiyo familia. Ukibadilika wewe na familia yako itabadilika. Nataka niombe kwa ajili yako mama, niombe kwa ajili yako, kwa sababu kuna vitu yawezekana haviko sawa. Mungu anaweza kukuweka sawa. Hata kama unatufuatilia mtandaoni, na wewe hapo hapo ulipo, kama uko nyumbani, uko safarini, lakini umeenda online, kama unatusikiliza redioni, uko area yote ambayo Tunduma FM inafika kabisa, unasema na wasikiliza, na wewe tutakuombea mahali uliko. Neema ya Mungu itakufuata mahali ulipo. Na sisi ambao tuko hapa viwanjani, unataka tukuombee, neema ya Mungu ibadilike ndani yako, tukuongoze sala ya upatanisho kati yako na Mungu. Unataka tuombe kwenye viwanja hivi. Nasema mchungaji, mimi nayahitaji maombi haya. Kama unahitaji, wewe uliyeko hapa na ulioko mtandaoni na mnaotusikiliza redioni, wote tunataka tuombe kwa ajili yenu. Mlioko hapa mwakilishe wale walioko wengine kule mbali. Kama uko hapo nataka nikuombee, ina mkono wako juu namna hii. Asante sana. Mko wengi sana. Naomba msogee karibu yangu hapa niwaombee. Ulioinua mikono, hata kama kunyosha mkono, sogea hapa mbele niombe kwa ajili yako. Wakilisha wengi. Mungu yuko tayari kufanya kitu. Afanye kitu kwenye maisha yako. Hii ni semina. Lazima tuombe mabadiliko yatokee ndani yetu, yatokee kwenye familia yetu. Semina kazi yake ni kuponya nafsi zetu. Wala usijali uliokoka mwaka gani, uliokoka lini, lakini unaiona familia yako ilivyokaa, unaona maisha yako yalivyo. Ndio maana tumeandaa semina, tumeitoa nje ili sisi wenyewe tupone. Amen. Wakati mwingi mnatamani tufanye mikutano ya Injili, lakini mikutano ya Injili ni sawa, lakini na sisi pia lazima tutengenezwe, tuwekwe sawa. Ndio maana waandaaji fellowship wakaona no, hata tuwe na semina ya kututengeneza na sisi wenyewe. Kwa hiyo sogea hapa mbele kama unaona kabisa maisha yako hayako sawa, familia yako haiko sawa, wewe mwenyewe yani umerudi nyuma kabisa. Ndani ya familia yenu ni vita, mume wako hamaelewani, kila wakati magomvi, mnaanzia vitu vidogo sana mpaka unatamani hata kuomba talaka, lakini unaona aibu kwa sababu ni mpendwa, lakini ndani huna amani. Unaona kabisa unavyonyanyasa watoto wako. Wakati naongea hapa, Roho wa Mungu alikuwa anasema na wewe, njoo hapa tuombe kwa ajili yako. Mungu aweke moyo wa huruma kwa ajili ya watoto wako. Umewanyanyasa muda mrefu, watoto wameishi kwa tabu na mateso. Sogea tu hapa mbele tufanye kukuombea. Njoo tu tuombe kwa ajili yako. Una vitu ambavyo haviko sawa, unatamani tuombe kwa ajili yako, unatamani tukuombee, neema ya Mungu iwe juu yako. Sogea tu. Shetani anajua anavyokuvuruga, ndio maana hataki upokee maombi hapa, hataki upokee sala hapa, hataki upokee sala ya toba na matengenezo. Anataka uendelee kukaa kwenye maisha hayo, kwa sababu raha yake ni kuona unateseka, raha yake ni kuona unatesa wengine kwa maisha yako. Lakini unapoombewa, mabadiliko yanapotokea, sio faida yako mwenyewe, na watu unaokaa nao watafaidika.
Naomba tunyoshe mikono kwa watu hawa tulioko hapa mbele. Nyosha mkono wako juu, wa kulia au wa kushoto. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, umelituma neno lako. Semina ya leo ilikuwa kwa ajili yangu. Umesema na maisha yangu kama nilivyo, nami kwa unyenyekevu niko mbele zako. Naomba unisamehe, naomba unitakase, nifanye mtu mpya kuanzia leo katika jina lako Yesu. Umba utu, ubinadamu ndani ya maisha yangu. Niwe na moyo wa huruma, niwe na moyo wa upendo, niwe na moyo wa kujali katika jina lako Yesu. Nibadilishe Bwana, niwe mtu mpya kuanzia leo. Watu wanaoishi na mimi wakasikie neema na baraka kuwa pamoja na mimi. Nifanyike baraka kwa wengine ninaoishi nao. Asante Yesu kwa kunitakasa, kwa kunisamehe. Neema yako iwe pamoja nami. Huu ujumbe ukanitengeneze, ukanisafishe katika jina la Yesu. Amen. Tulia wakati tunawaombea hapo watumishi wa Mungu, tuje tunyoshe mikono juu ya watu hawa. Tuwaombee neema ya Mungu, tuombe mabadiliko yatokee ndani yao. Wengine kwa sababu ya haya tu na magonjwa yaliingia, kwa sababu ya haya tu, msononeko, vidonda vya tumbo, maumivu, roho ya kukataliwa. Lazima tuombe ili Mungu aweze kukusaidia, tuweze kutamka neno juu ya watu hawa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa sababu unaenda kutembea kwao. Sante kwa ajili ya neema yako Yesu ulioachilia kwenye viwanja hivi. Tumezungumza maneno rahisi, tumezungumza mafundisho mepesi, tumezungumza maneno ya kawaida, mafundisho yaliyo ndani ya maisha yetu ya siku zote. Baba, ponya mioyo yetu. Umetuleta kwa makusudi hayo ili useme nasi haya mambo madogo madogo yaliyoleta makwazo kwenye maisha yetu.
Kwa damu ya Yesu Kristo ukawe na rehema kwa ajili yao, ukawaguse Bwana,
Ponya wamama hawa, ponya wababa hawa, ponya vijana hawa, ponya familia zao, ponya shughuli zao za kila siku, wakaiona neema kwenye mioyo yao.
Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ruhusu neema yako kuwashukia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe Mungu unayeponya, wewe Mungu unayehuisha, wewe Mungu unayeleta maisha mapya, tembea katika jina la Yesu, tembea kwenye maisha yao Baba, waguse wengine familia zao, wengine ndoa zao, wengine maisha yao, wengine uchumba wao, wengine ofisini kwao, wengine biashara zao.
Chochote ambacho kimepangwa na adui ndani yao, tunaamuru kuachia kwa jina la Yesu, tunaamuru kuachia kwa jina la Yesu. Kwa utukufu wako, e Bwana, kawaguse, wafungue sasa, wakaungue upya ndani yao, kaweke utu ndani yao katika jina la Yesu.
Vinawasumbua Bwana, vimewapa mateso, vimewapa shida. Yesu wahurumie, tembea kwenye maisha yao.
Asante Bwana kwa neema yako na kwa baraka zako, ukawaguse waponye, e Bwana, katika jina la Yesu.
Roho wa uzima usiwache, wahuishe upya, wahuishe upya, wape maisha mapya, renew maisha yao, yaanze kuwa mapya kuanzia leo, katika jina lako Yesu Kristo. Tunaamini umeenda kuwasamehe na kuwatakasa. Mkutano tuseme amen. Mkutano tuseme amen. Makofi mengi na vigeregere kwa Mungu wetu. Mungu ameshawasamehe na kuwatakasa na kuanza ukurasa mpya. Utaona tu mabadiliko yakitokea kwenye familia yako, kuna vitu vipya vitatokea. Amen. Mna amani? Sasa wako wengi, kuna lazima wa kuchukua majina yao au tuwaamini? Kuna ambao hawajawahi kuandika majina, jana hawakupita mbele, hawajaandika majina. Punga mikono kama jana hatukuandika. Amen. Basi waandike fasta wakiwa hapa. Mkutano, simama mahali ulipo, nataka niombe. Inua mkono wako juu. Baba, watazame watoto wako waliohudhuria semina hii. Wameheshimu sana neno lako, walitulia kwa masaa haya. Wengine walifunga maduka na biashara zao, wengine wameziacha familia zao. Baba, nakusihi kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa, na wengine waliingia online kwa bando zao, kwa internet zao, kwa wifi zao, wametumia gharama kuwepo leo online. Wakumbuke e Jehova, kumbuka biashara zao na kazi zao. Wengine walisikiliza redioni, Baba wakumbuke huko waliko, Bwana wakumbuke, maana umewapa moyo wa kupenda Tunduma FM. Kila wakati wamekuwa wakisikiliza mahubiri, wajalie waliko, leta neema kwenye majumba yao. Sante Yesu, tutakuwa pamoja nao. Wengine Baba walio kwenye viwanja hivi, kila mmoja aondoke na neema yako, ikawe juu yake mafuta Yawe juu yake wakati wote, auone utukufu wako. Tuonane tena kesho tukiwa wazima. Tunafunga roho ya mauti, roho ya mateso, magonjwa, taarifa mbaya katika jina la Yesu isisikike kwa watoto wako, ili kesho wawepo hapa katika jina la Yesu Kristo tumeomba, wote tuseme amen.